Imetangaza kuwa imeweka mikakati ya kukabiliana na mikasa siku zijazo baada ya mkasa wa mlipuko wa gesi Embakasi ambapo wakazi wa eneo la mradi walichomeka. Hospitali hii ilihudumia wagonjwa waliochomeka na wengine kupelekwa katika hospitali nyingine. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Mama Lucy, Daktari Martin Wafula, alisema kwamba hospitali hiyo inapanga kujenga kitengo cha wagonjwa waliochomeka. Serikali ya kaunti pia imehimizwa kuelimisha wakazi jinsi ya kukabiliana na mikasa mbalimbali.
We are heartfelt condolences for the families that lost their relatives and friends in the tragedy, and we wish those who are recuperating in the hospitals quick recovery as the doctors work on them. I want to report to Kenyans that we received 75% of the victims of fire, and we managed them effectively, and we lost none of them in that day. We saw 220 victims of fire as from midnight, and we managed to treat all of them. We discharged 196, we referred 24, 7 to KNH and 17 to Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Because in such a kind of a mass disaster, you have to amalgamate all the resources, the human resource, supplies and commodities.
Mambo ya disaster management na response iko chini, of which kulingana na population ya Nairobi ingekuwa vizuri kama ingewezekana hii mafundisho masomo iweze kufundishwa wale wanakijiji wako hiyo area.